Kirushwacho Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Star TV na Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Leo Matendo ya Kanisa imetia timu katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kahama Kati. Lengo kuu tu lilotuleta hapa ni kukutana na baadhi ya waimbaji ambao wamewika sana katika Tanzania na nje ya Tanzania. Nazungumzia Zabron Singers, wako hapa katika mji wa Kahama. Naye kuongozea matangazo haya naitwa Yohana Benjamin. Karibu sana, tuambatane sote kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapokuja kusema bye bye. Karibu sana, uwe pamoja na sisi. Naitwa Yohana Benjamin, nyuma ya kamera Roshi Robert anahakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa. Karibu. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakaribia kusema kwanza Mungu kwanza, si ndio?
Mm.
Ningetamani sasa mwenyekiti utufungulie kwa ombi, alafu baada ya hapo tuendelee.
Okay, tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, shaka siju. Tunasema asante kwa ulinzi wako tangia asubuhi mpaka masaa haya. Asante kwa neema hii. Tazama tutakapoendelea na mazungumzo haya na mikutano haya. Baba, kuwa pamoja na sisi. Kikubwa tu jina lako liwe kutukuzwa, na kupitia jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina. Asante sana. Bila kupoteza muda tuanze na kikundi cha Zabron Singers. Kimeanza mwaka gani na kilikuwa na waimbaji wangapi na sasa kina waimbaji wangapi?
Okay. Kikundi cha Zabron Singers kimeanza officially 2008 kikiwa na waimbaji wanane. Na baadaye tuliongeza waimbaji wakafika waimbaji 12. Yeah.
Kwenye wale watu wanane sasa, kwa nini mliamua mwanze na watu wengine tena? Lakini kwanza tu kwenye Zabron Singers pale, neno Zabron lilitokea wapi? Kwa nini mkajiita Zabron?
Asante. Kikundi kilianzishwa wakati wa hawa watu wanane walikuwa ni watoto wa Zablon na watoto wa Bukuru.
Zablon na Bukuru.
Zablon na Bukuru ni watoto wa shangazi, watoto wa mjomba.
Kwa nini sasa Zablon na Bukuru?
Mke wa Zablon na Bukuru ni mtu na dada yake. Kwa hivyo Zablon na Bukuru ni mtu na shemeji yake. Hivyo tuliamua.
Kwa hiyo likaamua kuchukuliwa jina la Zablon. Na mtazamaji, asante sana kama unajiunga na sisi bado hujachelewa. Kipindi ni Matendo ya Kanisa. Tumejaribu kuteta mawili matatu na mwenyekiti huyu wa kikundi hiki Marco Bukuru. Marco Bukuru tuko naye hapa. Amejaribu kudadavua kwamba kikundi chao kilikuwa na watu wawili, shangazi na mjomba, ndio ambao wamesababisha kikundi hiki kuwa kwa hewa kuitwa Zabron Singers. Lakini tu mtazamaji, nikwambie kwamba hapa tulipo, maeneo ya hapa ni maeneo ambapo kikundi hiki cha Zabron Singers ndipo wanakutana kufanyia mazoezi, lakini pia ndipo kwa mwenyekiti Bwana Marco Bukuru hapa. Kwa hiyo usije ukafikiri labda ni studio ya wapi, wao ndivyo walivyo maisha yao halisi yanavyoonekana. Na sisi tumeamua Star TV na Star Religion kwenda kabisa nyumbani kwao ambapo wanapofanyia mazoezi, na sisi kuchukua kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa, kipengele cha uimbaji na karama. Karibu sana mwenyekiti, tuendelee. Uimbaji kwa mara ya kwanza mkawa mnaenda kanisani sasa.
Yeah.
Mlivyokuwa mnaenda kanisani, na ninakumbuka huwa hamuimbi kwenye huduma kuu, mnasubiri Sabato. Mnasubiri Sabato mchana. Kwenye Sabato mchana sasa ndo mnawahi kwa kodeti. Nakaribisha kodeti nini? Kwa ndo mkaanzia hapo.
Kuna siku moja tuliwahi kwenda tuliambiwa kwamba kesho mtapewa nafasi. Wote tulikuwa tunapenda kuimba. Kesho mtapewa nafasi ya kuimba. Kufika tumevaa sare nini vizuri.
Sare.
Shati jeupe na jeusi.
Tayari yani umejipanga.
Hata tumejipanga.
Ehe.
Tunakuwa tunaona wazee wa kanisa watu gani wanatuzunguka tu, watu wanaimba wanaendelea, tunasubiria tutaitwa mpaka jua likazama.
Mm. Mm.
Sio siri, niliumia.
Mwaka gani hapo?
Ilikuwa ni makambi au?
Ilikuwa ni makambi.
Ilikuwa ni makambi, siku ya kufunga makambi Jumamosi.
Hapo yani huwa kawaida chance huwa zinakuwa nani sana.
Ah, nimeikumbuka.
Ilikuwa mwaka gani kweli?
Ah, mimi nakumbukaga zile jioni jioni kwenye makambi.
Eh.
Wakati kwenye makambi si unajua kwaya zinaimba bwana.
Kwa hapo kwanza watu ni wengi.
Mnazungukwa tunasubiria jina. Unaweza ukapeleka jina likaandikwa. Kuona wino unapita kwenye karatasi sikushawishi kukuaminisha kwamba utakuja kuitwa kuimba.
Kwa hapo mlikuwa mnajiita Zabron Singers au mlikuwa kwanza kabla ya jina Zablon kulikuwa na inaitwaje?
Bado tulikuwa tunatumia jina la Zablon hivyo hivyo.
Mlikuwa mnajiitaje?
Hapana.
Kulikuwa tunaimba tu nyumbani kama familia yani. Hivyo hivyo tulivyo yani umoja huo huo, watoto wa shangazi, watoto wa mjomba. Ila tunaimba imba tu nyumbani.
Pia kilichotufanya pia tu watoto wa shangazi, watoto wa mjomba tukae pamoja. Unajua wazazi wetu walifariki mapema kidogo.
Ah.
Mzee Zablon na Mzee Bukulu walifariki. Sasa tukawa kuna kipindi tulikuwa tunaishi kwa kaka yetu mmoja alikuwa anaitwa Hamisi, mtoto wa Zablon. Lakini kuna kipindi baadaye tukahamia tena kwa
Wote tena. Yaani timu yote iliyokuwa kwa Hamisi
Hamisi, tukahamia tena
Ikahamia kwa
ikahamia kwa Hamisi mwingine tena mkubwa, mtoto Bukuru.
kwa Hamisi mwingine mtoto wa Bukulu sasa.
hongereni sana. Hivi
Kwa tukawa hivyo hata mtaani ukituona hivyo huwezi kujua kwamba hawa ni watoto wa Zablon au watoto na kwa najua.
Tulikuwa tuna Yes, by the way, pale mtaani tulikuwa tunatembea grupu lote pamoja. Yaani wavulana tukitoka tunatoka wote kwa pamoja.
wote kwa pamoja, hata mipira ile ya sevo ya mnaenda kucheza,
Tukirudi tunarudi wote kwa pamoja. Kama kawaida yani.
Yeah.
timu ya kwenu inakuwa ni inaitwa familia ya Mzee Zablon, na mlikuwa mnafunga kweli magoli.
Familia ilikuwa ikienda hivyo. Ndio.
Sawa sawa. Zablon, jina Zablon, huyo babu alikuwa naona kuna Zablon ilikuwa ni jina kubwa sana. Hebu nipeni tafsiri rasmi ya Zablon. Ni yule ambaye wanamsikia au ni Zablon mwingine huyu?
Zablon ni huyo huyo. Hata kuna kitabu cha miaka 100 ya utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato South Nyanza Conference amechapishwa mle, wamezungumzia historia yake.
Na
Ni mtu ambaye amehusika katika magita kama alivyotangulia kusema mwenyekiti na muungano wa Christian Choir, wale walikuwa na
Walikuwa na kipindi kile wapo wanajiita muungano wale.
yes, wale wameimba hakika natembea mimi ni marehemu, wamejulikana kwa huo wimbo. Wale walimu wa muungano wamefundishwa na Zablon. In fact hata chimbuko la muungano limetokana na Zablon na ile kwaya ambayo ameizungumzia mwenyekiti, ile kwaya Kagunga.
Kagunga walikuwa Kagunga naona sasa sasa.
Kwa hiyo miaka yes, yeah, mvua ya masika na Bangi Balasangwa Baleria Lushiku lwa Kwiza Seba, hizo nyimbo ambazo zilifanya ile kwaya ikajulikana sana. Unajua miaka ya nyuma kwa Wasabato kulikuwa hakuna magitaa, yalikuwa kwa makanisa mengine. Kwa hiyo Zablon alihusika.
Mengine
Baada ya yeye kwenda mahali, alienda Mwanza akafundishwa,
kwenye kanisa fulani la dini nyingine.
ndio akawa la dini nyingine.
Na imani kama sio pale Makongoro.
Baada ya Makongoro, alikuwa Makongoro. Sasa baada ya kufundishwa pale, akaja akafundisha Muungano. Kutoka Muungano pale watoto wa Pastor Shuli alikuwa akiishi pale wakati anafanya masomo yake. Alivyotoka pale akarudi Kagunga kule, Kagunga Sengerema. Ndo akawa ameanzisha ile kwaya. Na ile kwaya pia ilianza kama kwaya ya familia kama tulivyoanza sisi, yeye na dada zake na ukoo kwa Madebele. Ule ukoo pia unafahamika sana.
Madebele na wafahamu bwana.
Kama unafahamu, ule ni mkoo mkubwa sana na unafahamika. Sasa ulikuwa ni ukoo kwa Zablon na ukoo wa kwa Madebele.
Kwa Madebele.
Wakaianzisha ile kwaya inaitwa Kagunga. Walikuwa wanaimba mle. By the way, hata baba yao ambaye ni mjomba yetu na baba yao na akina Bukuru waliimba hiyo miaka ya nyuma walikuwa.
Miaka hiyo. Mvua masika sasa. Yaani kuna kaladha fulani hivi. Sasa kwa nini hamkutumia ladha ya magitaa? Tuanzie hapo, si kwamba muenzi baba.
Ladha ya magitaa inatumika nyuma ya pazia.
Kwa hiyo inatumika
Inatumika nyuma ya pazia. Namaanisha nini? Hapo miaka ya nyuma, mimi nilianza utunzi wa nyimbo sekondari. Nilipopewa kusimamia kwaya wakati nikiwa sekondari Sengerema Nyampulukano Asa.
ya asa.
Asa nilikuwaga ninaumia tukienda kwenye mikutano. Unajua unazifahamu zile enzi mnakutana mikutano ile mikubwa.
Kwaya za asa mikubwa.
Tulikuwa tunakutana Mwanza, unakutana yani ile mikutano ya mikoa. Sasa mnaenda kwenye mikutano ya Asa.
Unakuta kwamba mnawahiana. Ukuta labda kwaya kutoka Kahama au ya kutoka Swi Sengerema, yani ikiwahi kwenye jukwaa inaimba wimbo ambao mnajua hata akina fulani walikuwa wanaupigia mazoezi leo. Sasa nikasema kwa sisi tunafanya nyimbo za kwetu.
Mnakuwa wanachukua nyimbo za sasa kweli wanakuwa wanachukua.
Hakuna mlikuwa mmepanga kuimba wimbo fulani.
Alafu mnakuta wenzenu
Wenzenu wanakuwa kwanza wakosha uimba.
Washaimba. Unaona sasa? Kwa hiyo mimi hicho kitu pia ni moja kati ya vitu vilivyo nifanya nianze kutunga nyimbo, lakini mimi nilikuwa mpiga gitaa tangu nikiwa darasa la 3 napiga gitaa.
Inspire sana. Na aliyekufundisha nani? Ni Babu Zablon.
Unajua magitaa yalikuwepo nyumbani, yalikuwepo tangu tukiwa watoto wadogo. Sema tu tulikuwa tumelimitiwa kuyashika. Hiyo ilikuwa ni kesi nyingine.
Babu hapo anakuambia.
Nakwambia ukilicheza afu hata unajua gitaa bwana, asiye ambaye hajui kuipiga hawezi kuelewa. Sasa kuna vitu unaweza kuona mtu anafanya na unataka ufanye kama alivyofanya. Hiyo ndio ilikuwa ni kosa. Kwa sababu vile vimasikio vile vya kule nyuma, gitaa huwa ina tune yake. Sasa mtu akishai tune inakaa kwenye standard ya kodi za mziki kama tu kinanda kilivyo. Sasa we usiyejua unakuta baba ametune gitaa vizuri. Halafu akiondoka na basikeli yake, enzi hizo bado tuko kijijini, yes.
Phoenix.
Tuko kijijini. Ukiona tu ameenda mbali, unaingia mle ndani unapiga piga na unataka ufanye kama anavyofanya, ukinyonga tu yale masikio. Akija kurudi, akijaribisha atajua tu kama kuna mtu aligusa. Sasa ndo mtachezea fimbo karibia wote.
Amechezea.
Lakini baadaye tukajua ndo hivyo.
Ase.
Kwa hiyo ulikuwa na mwenyekiti anaelezea kwa nini tunatumia jina la Zabron Singers. Yeah.
Kwa hiyo sasa Zablon kumbe ndio huyo babu ambaye amepiga huko Igunga, lakini pia
Ni Kagunga, yeah.
Kagunga.
Kagunga, tunaita Kagunga.
Yeah.
Kagunga Sengerema huko.
Igunga na Kagunga zinaingiliana kidogo na Muungano Kwaya.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo na nyie mkaendeleza hivyo. Mpaka sasa mna waimbaji wangapi?
Kwa sasa tuko 16, ndio.
16.
Yeah.
Wote hao ni ukoo huo huo tu au kuna watu baadhi labda?
Ukoo ni hapana, ni ukoo mmoja, lakini kuna watu wawili ambao sio wa ukoo wetu, ambaye ni yule wengine tu.
Kuna dada hivi ameimba wimbo wa Nakutuma Wimbo.
Yeah.
Pengine tukisiki wewe.
Hivi huyo ni mke wako?
Hamna. Nani kasema hivyo by the way?
Zablon, eti Zablon. Unajua naita Zablon, watu wanakuitaga sana Zablon.
Sawa.
Hivi hujawahi kuonana hiyo na we Zablon? We Zablon.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Huyo dada huyo aliyeimba na kutuma wimbo wengine tu, sio mkeo.
Sio mke wangu bado.
Sio mke wako bado. Kwa hiyo unatarajia tarajia.
Nimesema sio mke wangu. Nimesema sio mke wangu.
Okay, kwa hiyo mpo watu 16 mpaka sasa.
Ya huyo ni nani, chimbuko lao ni mti wa lamadi. Tulimchukua Zablon na tukamleta kwenye kwaya yetu ili tusaidizane katika uimbaji. Kuna vitu fulani pia huwa tuna feel kama tunapungukiwa na tunahitaji kuwa na watu ambao wanaweza wakasupport kazi iende mbele. Kwa hiyo
Mwenyekiti, kuna miradi gani ambayo mko nayo katika kwaya yenu? Kabla hatujaenda kwa baadhi ya nyimbo ambazo mmezianza kuzitengeneza.
Okay. Miradi tulionao mpaka sasa hivi tuna vyombo vya muziki ambavyo tunavitumia sio pia sisi, lakini pia tunakodisha, pia tuna tents. Ya, tuna tents ziko, tunakodisha pia za kutosha nyingi.
za kutosha. Yaani mziki wa kutosha, tenti za kutosha.
Tents za kutosha.
Kwa hiyo sasa hapo mkialikwa kwenda sehemu wanapata fursa ya kuwa na matenti bure, mziki bure.
No, hapana. Tumefanya kitu kimoja. Kuna management inayoshughulika na mambo ya mziki tu. Mwisho wa siku sisi kama Zablon tunapaswa kuingia studio, turekodi, tufanye mambo ili kusudi kazi ziendelee. Kwa hiyo lazima pia tutengeneze vipato, si tukafikiria kwamba hiyo inawezekana. Kwa hiyo mziki tunakodisha. Mziki tunakodisha, tents tunakodisha, kuna vitu tunakodisha pia.
Sasa mfano umeitwa, njooni bwana huku mje Kagunga. Njooni bwana tumewapenda sana nyimbo zenu, mtaacha mziki mnaenda hivyo hivyo. Hapo tuwekane sawa.
Hapo tuna mkurugenzi, hilo angekuwepo mkurugenzi angelijibu. Ya, tuna
Kwa lakini ikiwezekana Mungu akipenda mnaweza mkaondoka na mziki.
ya.
Yes, hiyo inategemeana tu na mazungumzo yalifanyika vipi.
Mkakubaliana na wale waliowaita.
Ya, mbali na hilo pia tuna plan kufungua studio.
Inaitwaje?
Hiyo studio itaitwa hivyo Zablon Singers Studio.
Sasa kama mtu anarekodi lebo inakuwepo Zablon Singers, basi mtu anajua kwamba hii ni kwaya Zablon Singers.
No. Studios tukaona jina la mwisho sana.
Zablon Studio.
Ya,
Sio Zablon Singers Studio.
kwa sasa kwa Huu tutakuwa bado kuna sehemu tunaendelea kujenga, lakini kwa sasa tuna uwezo pia wa kumrekodi mtu yeyote kama akija. Ndio maana unaona ya tutaanza na hapa kwanza.
Mnamrekodi studio. Sasa hapo vizuri, hata huu muonekano tu hapa tayari ni location moja nzuri sana. Hongereni sana kwa jengo hili. Liko vizuri sana.
Tutaanza hivyo, lakini ya ni hivyo.
Okay, nyimbo zenu mpaka sasa mna santuri muonekano ngapi na santuri sikivu ama audio ziko ngapi, album ngapi? Mwalimu.
Tuko na album tatu.
Tatu. Ya kwanza ilikuwa ni
Ya kwanza ni Nawakumbuka,
Ya pili,
ya pili ni Mkono wa Bwana, ya tatu inaitwa Sio Bure.
ya tatu Sio Bure.
Ya
Tuanze na Nakumbuka.
Nawakumbuka, yes.
Nawakumbuka. Nawakumbuka ina nyimbo ngapi?
Ilikuwa na nyimbo 11.
Sijawahi kuiona sasa.
Kwa kweli kuna kitu kilitokea katikati. Kuna kitu kilitokea katikati tukaamua kuipiga chini mtandaoni.
Ile ilikuwepo.
Yes, ilikuwepo. Kuna Wakenya walikuwa wajanja mapema kabla yetu sisi, wakaanza kuuza albamu mtandaoni, na baada ya sisi pia kuwa na channel yetu maalum, na ikawa ni channel ambayo inaingiza kipato, tukaamua kushughulikia hao watu ambao wanafanya kuuza nyimbo zetu mtandaoni pasipo ruhusa. Kwa hiyo tukawa tumeachana nayo kwanza. Lakini DVD zinapatikana japokuwa sio kwa wingi sana, lakini changamoto ya ile albamu ni kwamba ni albamu tu ambayo ilitupa safari ya kuanza uimbaji kama Zablon, lakini haikujulikana kama hii albamu ya pili. Ndio, kwa hiyo kuna nyimbo ambazo ziliwahi kufanya vizuri ikiwemo hiyo Nawakumbuka, na kuna nyimbo nyingine ya Kisukuma inaitwa
Kwa hiyo ndio ambao Shetani Watoyanja.
Shetani Watoyanja, ni watoyanja litele shino budoshi olokomona pene tontwanga mikoma.
Shetani Watoyanja.
Then kuna nyimbo inaitwa Sikucheleweshe.
Twanga Mikoma.
Yes. Basi ni hizo nyimbo zilitusukuma sukuma kidogo, lakini na unajua Mungu ni wa ajabu sana. Wakati tunafanya ile albamu ya kwanza, halafu tukaja tukafanya albamu ya pili, ule mwitikio wa watu wa awali kwenye albamu ya kwanza hiyo Nawakumbuka ulikuwa ni mkubwa kuliko mwitikio wa pili kwenye Mkono wa Bwana. Hata ukiangalia ule uzinduzi tuliufanya kwenye albamu ya kwanza, yani ulikuwa ni uzinduzi fulani unaoonekana kuwa ni wa mafanikio makubwa sana kuliko tulivyokuja kufanya hii albamu ya pili Mkono wa Bwana.
Ya pili.
Nakumbuka tuliwahi kujadili tena na mwenyekiti, tunasema kwamba au hii albamu hiyo ilikuwa ni Mkono wa Bwana sasa, au hii albamu ni ya kawaida, manake labda ile ya kwanza ilikuwa nzuri kuliko Mkono wa Bwana.
Nzuri zaidi kuliko
Kumbe Bwana ni tu wakati wa Mungu ulikuwa bado haujafika.
haujafika. Hiyo Santuri Muonekano albamu ya kwanza inajulikana kwa
Nawakumbuka.
Nawakumbuka. Hii ya pili Mkono wa Bwana.
Ndio.
Mkono wa Bwana imekuja kwa mapokeo makubwa sana kwa jamii, si hapa Tanzania tu bali na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Kwenu nyie kwanza inawapa furaha gani mwenyekiti?
Kiukweli sisi tunajisikia vizuri sana. Unajua unapofanya kazi, tunapofanya hizi kazi sio tu kwamba unataka tu kwamba usikilize mwenyewe ndani. Unapoona kazi inaleta matokeo chanya, jambo la kumshukuru Mungu sana, ni jambo la kujivunia sana kwa ajili ya hilo, kwa sababu kwamba ni watu wangapi. Unajua kuna waimbaji wazuri mtaani,
Yes.
Sana.
watu wanaimba vizuri kuliko, lakini bado Mungu hawajapata hiyo fursa. Unajua hiyo ni fursa kweli, ni inawezekana nyimbo ni nzuri na nini, lakini kile kitendo cha watu cha wimbo kubariki watu wengi ni fursa, ni favor ambayo Mungu anatoa. Kwa sisi tunajisikia vizuri sana na tunamshukuru sana Mungu.
Wimbo wa Zablon, wa Mkono wa Bwana naona umeanza kutumiwa hadi kwenye mabaa, kwenye matamasha ya muziki, yani matamasha ya muziki ya kidunia hii.
Wewe unaenda ba mtangazaji?
Yaani maana sisi waandishi wa habari tunaingia sehemu yoyote. Sijui umeona, unaenda kufanya labda kipindi, umeenda sehemu kutengeneza production, labda kuomba location ya kufanya kipindi, unakuta kuna Na mitandaoni ukiwa unaingia labda Instagram na wapi unakuta kabisa tumeuona wako wapi?
Natania.
Wako baa.
Au ba
Umeona eh? Lakini kuna wasanii wengine wa kizazi kipya hiki wanakiita kizazi kipya cha awamu hii hapa Tanzania. Kuna baadhi ya wasanii wanatumia melodi hiyo hiyo, wimbo huo huo, tumeona mkono wa Bwana, na wengine wameutungia kabisa. Umeona eh? Na bado tuko hapo hapo kwenye mkono wa Bwana. Watu wanautumia kama tena imekuwa ni mazoezi, yaani kabisa tumeuona hivyo. Nadhani hata nyie mmeshaiona. Sasa kuanzia hapo mlifumbia macho tu kwamba ngoja ipite, au mmeshachukua hatua yoyote ya kwamba stop, sisi hatutaki hizi nyimbo zichezwe huku, tunataka nyimbo zetu ziwe kanisani?
labda kabla mwalimu hajazungumza, mimi nitazungumza kwa kuna vitu kweli ambavyo vinatokea. Kwa mfano kuna vitu vya kidhalilishaji kwa mfano vinatokea mtandaoni. Hivyo vitu watu tunaviripoti. Nafikiri wewe unajua masuala ya YouTube, unavitolea ripoti vinaondolewa. Lakini kuna vitu ambavyo hauna namna ya kuvifanya, kwamba utaandaa askari waende labda kwenye mabaa wapi. Ni vitu ambavyo viko nje na uwezo wetu. Mwalimu labda unaweza
Hapa mi naweza najaribu kuzungumzia mapokeo ya wimbo. Mapokeo ya wimbo kwanza hatukuyatarajia. Lakini kitu kingine cha pili ni kwamba hatuna nguvu na hatuna mamlaka ya kufanya maamuzi kwamba hii nyimbo baada ya kutoka imfikie Yohana na isimfikie Masanja. Manake lengo la wimbo ni kwamba linafika kwa mtu yeyote yule. Na ili mimi nipate furaha ni kuhakikisha nyimbo yangu imewafikia mamilioni mabilioni ya watu. Yaani hiyo ndio furaha yangu mimi, kwa sababu hicho ndio nilikilenga. Sasa baada ya wimbo kufika kwa fulani, aliutumiaje? Hiyo ni habari nyingine kabisa. Nikikupa tu mfano mzuri kwamba kuna Biblia tumepewa na Mungu. Ni nzuri tu, lakini hiyo hiyo Biblia kuna manabii feki wanaitumia tofauti. Na wengine wanatumia kama kitu cha kujiingizia kipato na si kwa ajili tu ya kumtumikia Mungu. Kuna manabii wa uongo na kuna vitu vingi vya ajabu tunaviona kwenye video na sehemu mbalimbali kuhusu namna ambavyo watu wanakuwa wanapitia mgongo wa Mungu, lakini kuna vitu ukiangalia vitu vinavyoendelea ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ni maamuzi mtu alichukua. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tumlaumu Mungu kwa kuileta ile Biblia kwa sababu watu wanaitumia vibaya. Mtu ambaye atakuja kuhukumiwa ni yule aliyefanya maamuzi ya kufanya nini matumizi yakawa tofauti.
Kwa hiyo nyie sasa mnaipa ruksa ya kwamba subiri, mnaipa ruksa ya kwamba ichezwe huko sehemu zozote sasa.
Lakini of course wimbo, lengo la wimbo ni kumfikia mtu.
Sehemu zozote. Mtu.
Na kwenye wimbo kuna nini? Kwenye wimbo kuna ujumbe wa Mungu.
Kuna wengine wanaofanyia sasa mixi.
Hiyo mimi nadhani mara nyingi hata ukitembelea YouTube kuna watu wanajaribu kuitumia kama comedy. Kuna watu okay sawa.
Sasa hii ni ya dini.
Ndio hicho anachokisema mwenyekiti hapa. Channel yetu iko officially katika utaratibu, imekuwa registered katika utaratibu wa malipo. Na unapokuwa kwenye mkataba wa kulipwa, manake una haki ya kuamuru kwamba au kuwaomba watu wa YouTube kwamba waondoe hiki kitu, hatutaki kukiona, na watafanya hivyo. Tumekuwa tukifanya hivyo mara nyingi sana. By the way, Jerusalem ni nyimbo ya Mungu. Nisiogope kuitamka kwa sababu nina uhakika hata wewe unaijua. Hata anayenisikiliza hapa sasa anaijua.
Jerusalem.
au Yohana hujui.
Jerusalem.
Nasikiliza, nasikiliza. Nasikiliza, namsikiliza.
Sasa hebu dunia nzima imeamua kutengeneza dance ya wimbo wa Jerusalem.
Jerusalem.
Ni maamuzi watu waliamua kufanya, na kinachoshawishi watu wafikie hiyo hatua ni kwamba ile nyimbo ni kubwa, na hata ukisikiliza kuna namna fulani unaiona nyimbo ni nzuri. Kwa hiyo hii inawafanya watu kutokana na ule mwemko wa kupenda wimbo, wanatamani waendelee kuifanya ile nyimbo Iendelee kuonekana kama ipo.
Kama ipo.
Kama ipo. Na huenda unaweza ukavikosoa hivi vitu vidogo vidogo, lakini ukiangalia historia ya nyimbo ya Mkono wa Bwana ina miaka 3 haijawahi kutoka kwenye piki. Hivi vinaweza vikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaifanya iendelee kuwepo, kwa sababu ukienda kwenye bar utaikuta, ukienda kwenye harusi utaikuta, ukienda kwenye miji za watu utaikuta, ukienda mahali popote kwenye siasa utaikuta. By the way, na kuna vitu tunaviangalia sana. Sisemi hili kwa sababu labda tunawadharau au hatujaona kama wamefanya vizuri watu ambao wanaimba nyimbo za dini lakini wameenda kwenye siasa. Tumepata simu nyingi sana, simu nyingi sana wakati wa kampeni. Watu wanahitaji tukaimbe nyimbo ya Mkono wa Bwana kwenye kampeni. Lakini tukajiuliza, sisi tunaimba nyimbo za dini na watu wetu sisi ni wote. Katika mazingira kwamba labda tukiwa tunaenda kwenye kampeni fulani na tunaimba nyimbo ya Mkono wa Bwana. Of course nyimbo ya Mkono wa Bwana inachezwa mbele ya rais. Sisi tumekaa tunaangalia TV, tunaangalia, tunaona Mkono wa Bwana, na si mara moja. Mara nyingi tunaona nyimbo ya Mkono wa Bwana inachezwa mbele ya kabla, baada ya rais kufanya hotuba inachezwa nyimbo ya Mkono wa Bwana. Tunafurahia kwa hilo, lakini sisi hatupo. Kuna ujumbe watu wanataka kusikia. Sasa hiki ni kitu ambacho huwezi ukakizuia, acha watu wafanye kwa namna ambavyo wanataka kufanya wao.
Kwa hiyo mnaruhusu hata watu wasanii wengine tu waitumie waiweke.
Hapana, kitu ambacho hatuwezi kukubaliana nacho ni mtu kutumia labda melody ile ile akarekodi maneno yake na akashuti video akafanya kama vile ni wimbo. Kuna baadhi ya watu ambao tumejaribu kushughulikia. Kuna mmoja alipeleka mpaka video yake TBC1. Bahati nzuri watu wa TBC1 wakatupatia taarifa. Kuna mtu kaleta hapa nyimbo, yani amekopi kila kitu lakini kamwimba Mheshimiwa Rais Magufuli. Kaambia kwamba hii nyimbo umewasiliana na wenye wimbo. Unaona? Lakini hilo wakawa wamemshauri wao wenyewe, wakawa wamemshauri kwa jaribu kuwasiliana na hao watu, na in fact ile nyimbo haikuendelea kucheza kwenye vyombo vya habari. Hata juzi kati wakati wa kampeni kuna mtu mmoja hapa hapa karibu maeneo ya hapa Shilombo, na yeye amefanya hivyo hivyo akarekodi nini na nini, lakini akaweka maneno ya siasa. Sasa vitu kama hivyo pia tunajaribu kufuatilia na kuona namna ambavyo tunaweza tukasaidia.
Kwa hiyo mmeweka vigezo gani kama huu wimbo sawa umetokea kupendwa sana?
Ndio.
Mwenyekiti sasa, mwenye mamlaka, mmeweka vigezo gani ama onyo gani ama uhitimisho wa kwamba nyimbo yetu iwe mwisho hapa, tuhitaji hiki na hiki na hiki na hiki, au mmeruhusu tu?
Labda kabla ajibu mwenyekiti hilo swali, kuna mwimbaji yeyote umewahi kumsikia aliwahi kutoa hiyo kauli ya kutengeneza namna ambavyo nyimbo yake itasikilizwa mtaani?
Sasa hiyo sasa sisi nyie mmeitoa kwa ajili ya kurusha, kwa ajili ya kumtangaza nani? Mungu, kwa sababu mmeona mkono wake Bwana. Sasa kuna mtu mwingine anataka aifanye kwa ajili ya kitu kingine. Mmeweka mpaka gani?
Unajua ndugu mtangazaji, Bwana Yohana, tusihukumu sana watu, na sisi ni binadamu, na watu wanavyopokea nyimbo, wanavyofanya wao, wacha tumwachie hiyo hukumu Mungu. Inawezekana sisi tunawaza hivi kwamba, inawezekana mimi kama binadamu naweza nikawaza kwamba hii nyimbo kuchezwa labda baa ni dhambi, yani kwamba unajua kuna mitazamo tofauti tofauti, kwamba mwingine anawaza kwamba yani ni dhambi kubwa sana, ni kosa kubwa sana, na hata wale walioimba wimbo wanawajumlisha na wao wamo
Wako kwenye hiyo timu shetani.
kwenye hiyo timu shetani. Lakini inawezekana Mungu anawaza tofauti, kwamba hata yeye anawaza tofauti kabisa kwamba inavyocheza labda pengine inavyochezwa kule watu wanapata ujumbe.
Kwamba huko atainuliwa mwingine.
Nadhani mwenyekiti, kuna kila sababu pia kufanya shuhuda ya hizi nyimbo. Namaanisha nyimbo ya Mkono wa Bwana. Tulikuwa na mwaliko wa kwenda Uingereza sababu ya nyimbo ya Tumeona Mkono wa Bwana mwaka huu. Lakini pia tulikuwa na mwaliko wa kwenda Marekani sababu ya nyimbo ya Mkono wa Bwana mwaka huu. Hii mialiko yote imekuwa blocked na corona. Huenda isingelikuwa ni corona, Zabron Singers tungefanya huduma Uingereza na Marekani. Tulikuwa tumealikwa Manchester na tulikuwa tumealikwa pia Texas kwenda kufanya huduma.
Huko
Sasa tofauti na hii mialiko, nizungumzie kwamba kupitia nyimbo ya Tumeona Mkono wa Bwana, Zabron Singers tumekuwa na marafiki wengi duniani kote.
Kwa sababu kitu kizuri tumekifanya, huenda wengine wao wanaona usumbufu, lakini kitu kizuri tumekifanya sisi, mawasiliano yetu utayapata kwenye pages zetu, yani kwenye social media za Zabron Singers utakuta namba za kwetu za simu. Kwa hiyo tunachozungumza sio kitu ambacho labda tunajaribu kusema tu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapata namba lakini wanawasiliana na sisi, wanajaribu kutupatia shuhuda. Jana tumekutana na mzee mmoja alikuwa amekuja kwenye sherehe ya harusi. Nadhani ulikuwepo. Ule mzee anasema kwamba amekaa kitandani miaka 5. Alikuwa ni mwanajeshi alivyostaafu. Kuna siku moja ikatokea kama bahati mbaya, ni ushuhuda tulikuwa tunapewa jana. Na hata nimepiga naye picha hapa, ukitaka unaweza nikakupatia utamuonyesha.
Utanipa mtazamaji naye.
Sasa huyu mzee anasema, ni mzee Kulwa, anasema amekaa kitandani miaka 5. Ilikuwa ni kama bahati mbaya, alitekwa na majambazi. Alipotekwa na majambazi wakampiga, na baada hapo akaenda akamtupa kwenye mtaro, mgongo ukawa umevunjika, ukapinda, yani mwili ukawa umeparalyze. Kwa hiyo amekaa kitandani kwa muda wa miaka karibia 5. Kwa hiyo alipokuja kusikia nyimbo ya Mkono wa Bwana, akawa katika mazingira ya kukumbuka namna ambavyo amekaa katika shida ya ugonjwa kwa muda mrefu, na akawa anatoa shuhuda kwamba yani nimefurahi kuwaona ninyi watoto, ni mzee kabisa, nimefurahi kuwaona ninyi watoto, na niwaambieni tu kitu, nataka tu niwaambie hivi, gari nilionunua nimeiandika Mkono wa Bwana kwa sababu ya wimbo wenu. Unaona, by the way, kuna watu ambao tuna mtu ambaye yani tuna ushahidi naye. Alikuwa ni mtu ambaye ni wa Jumapili. Nyimbo ya Mkono wa Bwana ikamleta kanisani, na kwa miaka 2 iliyopita alikuwa ni mzee wa kanisa. Kanisa moja linaitwa Kiambu, lipo Kenya. Lakini pia tuna shuhuda nyingi za watu ambao wameingia kanisani kupitia hiyo hiyo nyimbo ya Mkono wa Bwana. Kwa hiyo hatuwezi tu tukawa na nafasi pia ya kujaji mambo mabaya, tunashindwa pia kujaji faida ya kile ambacho tuna.
Asante sana. Mkono wa Bwana. Kwanza mtazamaji, utazame huo wimbo wa Mkono wa Bwana, alafu baadaye tunarejea kuhusu Mkono wa Bwana unaendeleaje kwa sasa. Mtazamaji, barikiwa na wimbo huo Mkono wa Bwana kutoka Zabron Singers.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
Wa vyote.
unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
Hakika tumeona.
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Ona Baba, kweli na umetutoa mbali kweli, Mungu
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi.
chini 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 yao watu, oh Mungu,
Chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
na tutakusifu Baba, oh kweli,
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
tumeona, ona Baba,
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
kweli, na umetutoa mbali kweli.
Umetutoa mbali, ukatushika.
Yeah.
Kuna rafuzi ile bwana, mbona mbadiliki rafuzi jamani? Unajua tuna watu waelewi kwamba rafuzi yani inakuwa ni kama ya Kisukuma kabisa.
Si Wasukuma, uone hata tunavyoongea tu hivi.
Yani ladha sasa, mfano kama yule dada Yule dada ambaye walikuwa nadhani ni mke wako, umesema hapa kumbe sio mke wako. Yule aloimba
Wengine tuwakisiki wimbo usi wanapo.
mbo wisi wanapona, yani pona inapigwa kubwa kabisa, wanapona.
Sasa wezi, okay. Zabron Singers kuna mambo mengi watu na unasikia nikwambie mtangazaji, hakuna kitu hata ninyi kwenye hizi kazi zenu, hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi kwa ushirikiano. Huwa tunafanya kazi kwa ushirikiano pia mahali ambapo unahisi huyu kama mwenyekiti, mahali ambapo anahisi ushauri anaomba kwa wengine. Mimi kama mwalimu, mahali ambapo anahisi kuna kushauriwa naomba kwa watu ambao wanahisi wanaweza kanishauri. Wakati mwaka unaanza, tukawa tumefikiria kufanya jambo kwamba yani imefikia mahala tukienda kwenye ziara kuna baadhi ya sura zinakuwa ni rahisi kutambulika, unaelewa? Mara nyingi alikuwa ni dada yule chini chini chini, mimi na mwenyekiti na yule aliyeimba oh na. Sasa tukawa tumefikiria hivi, kuna kipindi kweli tunaenda mahali bila hawa watu, aidha mimi sipo, labda mwenyekiti hayupo au Victoria hayupo, yule aliyeimba chini chini. Sasa watu wanapoona wale hawamuoni yeye, wanahisi kama Zablon haijaja, yani kama wanahisi kama haipo, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye anaonekana kuwa icon, unaelewa? Sasa tukawa tunafikiria na mwenyekiti, kwa nini tusiendelee kuweka watu wengine? Ndo tukawa tumefikiria kwanza kuongeza watu ambao wanaweza wakasimama kama vile waimbishaji kwenye nini, kwenye kikundi. Kwa hiyo huyo mdada unayemzungumzia pia ni kwenye ile nyimbo amefanya vizuri. Hata ukiangalia kwenye comments, unajua kila mtu ana nafasi yake na wakati wake. Kwenye mkono wa Bwana akina chini chini na unaona wazungumzwa sana kwenye comments.
Kaka mwenyekiti, unaweza kunisaidia hiyo simu kidogo tu niingie YouTube kidogo hapo nione kitu hapa.
Lakini kwenye na kutuma wimbo ako kakipengele pamoja kwamba wewe unaona kameimba amekaimba Kisukuma. Hiyo ndo sukari sasa. Hiyo ndo sukari ya watu.
Ndo sukari ya
Unajua sikia Bwana Yohana, sio kwamba hivyo vitu kwamba sisi hatuvioni. Yaani tunapenda, tunachokipenda sisi ni kuwa halisi. Unaona? Ni ile kuwa halisi kwamba sisi kwanza ni Wasukuma, tunakuwa halisi pia. Hata ukiangalia sijui nywele, sijui nini na nini, kila kitu kiko nature. Unaona? Tunafanya ni vitu ambavyo ni
Kuna hapa mtu alisema kwamba yeye anaitwa Upendo Samuel, anasema kama umemuona soloist mpya mdada. Kwa hiyo mdada ni kama naona anakuja, anasema the second one beautiful girl, singing for God, the part of sing.
Endelea, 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 endelea. Anamaliziaje?
Yaani inaonekana yeye ndo sehemu ya icon mpya iliyokuja kwa sasa hivi.
Yes, watu wamemtambua kama mwimbishaji mpya aliye
Mpya. Kwa hiyo hebu tueleze sasa hiyo na kutuma wimbo ilikuwa na ufanisi gani na imeleta changamoto gani katika kuipanga na mkono wa Bwana?
ya kwanza mwalimu alipoleta idea na kutuma wimbo, nakumbuka sisi, yeye alikuwa Iringa, alikuwa na Helen Singers School, sisi tulikuwa wapi, Haydom, tulikuwa Manyara huko, tulikuwa tuna nani, alikuwa ameshaianza idea nakumbuka kwenye makambi before ile he he he
Arusha. Sasa Haydom. Okay. Yes.
Hey.
ile alikuwa amesha nani,
By the way, na kutuma wimbo kweli umenikumbusha. Imechukua muda mrefu sana.
ilikuwa muda mrefu sana.
Hatujakurupuka. Yaani nyimbo ilikuwa inaandikwa mwezi kwa mwezi, mwezi kwa mwezi.
Kwa hata ile he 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 mwezi.
Yaani hiyo ndio ilianza, ilitangulia hiyo tu.
Hiyo ndo ilianza. Ilianza tu hapo.
He he.
Nakutuma wimbo uende kwa ukambariki nena.
Mtazamaji, tazama wimbo wa Nakutuma Wimbo kutoka kwa kikundi hiki cha Zabron Singers kutoka Kahama. He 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 he, twende.
Natamani nitoe shuhuda kupitia wimbo, nimtete Mungu, mataifa wapate sikia mazuri ya Mungu, vile ni mwema kwetu.
Sisi ni bure bila Mungu, tulivyo navyo ni vya Mungu, kufanikiwa ni Mungu tu, ntabaki na Mungu. Nadhani wamwelewa Mungu, si Mungu wa kushindwa kitu, kwa wengi amefanya kitu, na sasa wanasifu.
Hey, asante kwa baraka za upendo wako, najifunza Wapatie na wengine. Asante kwa baraka za maisha yangu. Najifunza wanipenda, nishare na wengine. Bwana
He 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 he.
Na kutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda.
Wimbo yule.
mwambie, mwambie
Makuu ya Mungu vile huinua, vile hubariki, nenda.
watu ufike,
Nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu, nenda.
ufike, ufike,
Wimbo sema na yule, we rafiki wa wote, una ubaguzi wimbo. Nenda wimbo. Kwenye gari wambie, ofisini, kazini, nyumbani, popote wimbo.
Kuna YouTube channel ya Zabron Singers, lakini cha kushangaza naona kuna YouTube mbili tena zimeonekana, ya Marco wewe hapo na Jafet Zablon. Kwa nini tena mnaanza mnatuchanganya?
Kwa nini tunafanya hivyo?
Mnatuchanganya,
Kwa nini tunafanya hivyo Yohana, subiri.
subiri nimalize.
Naam.
Unatengeneza nyimbo, baadaye ya wewe kutunga nyimbo kwa ajili ya kikundi cha Zabron Singers unatengeneza za kwako. Mwenyekiti naona unatengeneza za kwako. Kuna wimbo wa fundi na bwana mkubwa hapa kuna wimbo wa salimia watu na kuna zingine nyingi nyingi. Kwa nini hizo msinge zibeba ili kupushi nani kikundi?
Naomba nianze na pointi ya muhimu sana. Pointi ya muhimu sana, si kila nyimbo inafaa kuimbwa na kwaya. Kuna nyimbo akiimba dada yangu Victoria yule wa chini chini yule, akaimba yeye kama yeye, halafu pia tukarekodi kama Zablon, unaweza ukashangaa alivyoimba yeye peke yake imekaa vizuri kuliko ilivyoimbwa kwenye kwaya. Kwa hiyo tunapofanya nyimbo ya mtu mmoja mmoja, ni nyimbo ambayo kwanza tuna uhakika wa kwamba iko ndani ya uwezo wa mwimbaji huyo mmoja. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, Zabron Singers tumejifunza kadri tunavyoendelea kukaa kwenye hii field, kuna vitu tunaendelea kujifunza sana. Moja kati ya lawama nyingi tumezipata kuhusu kazi zetu ni ubora wa video ya Tumeuona Mkono wa Bwana. Baada ya kuendelea kutafakari na kuona namna ambavyo tunaweza tukaboresha kazi, tukaona hivi, tuanze kufanya kazi zenye ubora zaidi.
Tano kama sikosei. Wimbo wa salimia watu, wimbo wa fundi.
Fundi ni wewe,
Fundi. Sasa ni wewe.
jitokeze tena.
Unatamani tucheze wimbo gani kwa sasa hivi hapa katika hizo nyimbo zako nne kama sikosei ambazo tayari umeshazirelease?
Mimi nazipenda zote, unanipa wakati mgumu, nisaidie kuchagua.
Wimbo wa mwisho kutoa sasa hivi.
Okay, wimbo wa mwisho kutoa saizi unaitwa Vumilia.
Vumilia.
Yes, ni ndio.
Vumilia. Sawa sawa. Bwana
Mimi na wimbo wa Ni Wewe ndio wa mara mwisho ya kushirikiana na Bwana.
ni wewe ambao umeshirikiana na bwana mkubwa hapa. Na mtazamaji, twende tukatazame hizo video na mara baada ya hapo tutakuja tuzungumze kwa wimbo ambao tunaenda kuutambulisha kutoka katika kikundi hiki cha Zabron Singers. Ni wewe na Vumilia. Ni wewe na Vumilia ndio nyimbo zinaanza kuchezwa kwa sasa hivi. Kumbuka hii ni Star TV na Star Region, kipindi Matendo ya Kanisa, Uimbaji na Karama. Karibu sana.
Hakuna kalamu wala wino unao tosha elezea jinsi ulivyo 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 Mungu. Hivi Mungu, nani hajajua kwamba wewe upo unaishi?
Tukuita Shaddai, mimi nakujua una mwisho, mbingu na dunia ya kutii, moyoni najawa sifa zako ni wewe Mungu.
Maisha yangu mimi napata mazuri mengi pia napata, hapo minafurahi na kushukuru Bwana, asante. Mabaya yakinikuta nashindwa kuelewa ni wapi yanatoka. Bwana nioneshe nione wapi nikimbilie. Bwana naomba unipandishe ili nifike kwenye malengo nayotaka, ili siku moja wajue we Bwana kuwa huwezi kumuacha mja wako apotee. Navumilia yote kwenye maisha, yote nayopitia majaribu, najua yote yatakwisha, namtegemea Mungu wangu atanivusha.
Hongereni sana jamani kwa vipaji vyenu mnavyovifanya. Bwana abariki sana.
Amen.
Nao tutegemee nini kitu kipya kinachokuja kwa kikundi cha Zabron Singers?
Mwenyekiti.
Kuna nyimbo mpya inaitwa Sweet Sweet ambayo ilikuwa inaitwa Sweet Sweet.
Eh? Eh? Sweetie, sweetie, sweetie.
Sweetie, sweetie baby.
Ni nyimbo ya Kiingereza.
No.
Nyimbo ya Kiswahili.
Sasa si imeandikwa pale sweetie sweetie.
Ni maneno tu, ni part tu ya vimaneno fulani hivi kwenye wimbo, lakini wimbo kwa ujumla unazungumzia mambo ya ndoa.
Ndio ile ukaangalie vizuri.
Ah, nilikuwa kwenye harusi, nadhani mlikuwepo, mlikuwa mmealikwa na nyie, kuna harusi ya Mzee Charles pale. Niliona inachezwa sana. Umo imerekodiwa kwenye simu yako umo? Kidogo nione, kuna baadhi ya maneno nimeyaona kama yana utata fulani hivi.
Hakuna utata, wewe ndio unataka kupotosha watu wewe.
Kuna utata fulani nimeuona.
Hakuna utata mtangazaji.
Kuna maneno yana ukakasi fulani hivi.
Hebu elezea.
Kuna dada mmoja hivi ameimba pale kwenye verse kama ya 3 hivi. Ameimba hapo, hapo hapa mnamtazama.
Yanasemaje maneno hapo tupapate?
Amesema kuhusu nini nini sijui we ndo sharifu wangu sijui ni mahaba yangu.
Mahaba moto moto. Kwani mahaba ni nini?
Hebu imba hiyo verse. Piga stop tu hapo. Hiyo nini?
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Sasa hapo mbona kama mnataka kutuchanganya hivi, ina ukakasi kidogo, mahaba moto moto.
Wewe Yona, una familia? Okay, una familia?
Tuzungumzie hii mahaba moto moto.
Unajua naanza kupata dalili za kwamba hujui kumbembeleza mkeo wewe.
Yaani kwamba mahaba moto moto afu inakuwa nyie ni kwaya ya dini ya kanisa afu mnaingiza vitu kama hivyo.
Okay, no, sikia, kumbuka wewe hapana, sikia nikwambie, ule ni wimbo wa ndoa.
Da.
Ule ni wimbo wa ndoa. Sasa kwenye ndoa utazungumzia nini kama sio mabembelezo, kama sio maneno mazuri, kama sio maneno matamu? Unamwambia nini mpenzi wako? Unamwambia nini mke wako? Ule ni wimbo wa harusi.
Sasa si hayo si ni ya watu wawili huko wakiwa wawili kule, sio mpaka aende kwenye halaiki kama mlivyotoa hivi.
Kwani mahaba, unajua huenda wewe tafsiri ya mahaba unaitafsiri tofauti. Mahaba ni vile vitu vidogo vidogo unavyomfanyia mtu wako wa karibu.
Unaelewa?
Kwa hiyo ndo mkaamua
Wewe ukiingia au unaingiaga nyumbani kwako kijeshi mpaka watoto wanatetemeka. Umwambie mke wako baby nimekumisi. Mwambie mke wako sweet nilikumisi sana. Nimefurahi nimekuona tena. Hicho ndo tunazungumza mahaba moto moto.
Na kuna mchungaji alikuwa anasisitiza hilo, anasema kwamba ndoa ni chachu katika familia, lakini pia ina reflect mambo yako ya nje unayoyafanya nje, kwamba unavyofanya vizuri ukiwa na mke mzuri, yanamaanisha sio mke mzuri wa sura, sijui mke mzuri aje, ni mke mzuri ambaye ana tabia nzuri, unatoka ndani huko vizuri.
Yaani
Inasaidia sana hata kiutendaji, iwe kazini, iwe kanisani, mzee wa kanisa, sijui mchungaji, vyote hivyo vina reflect. Lakini kama kuna mke anakuchanganya ndani, wataona tu hata utendaji wako wa kazi. Kuna watu utendaji wa kazi katika kazini kwao unakuwa affected na mambo ya ndoa.
na mambo ya ndoa.
maisha halisi ya familia. Yes.
Hivyo tunavyo,
Kwa hiyo labda tuliweke tu sawa hili. Tuliweke tu sawa.
Sasa mwili mmoja
Tunaliweka sawa hili. Kwamba yani hako kabeti lengo ilikuwa ni kumkumbusha mtu kwamba anapaswa kuwa na lugha bembelezi anapokuwa na mke wake au anapokuwa na tuseme mpenzi, bado pia anaweza kawa ni mke. Namaanisha mpenzi katika familia, sio kwenye michepuko ya kabla ya ndoa.
Katika ndoa.
Unaelewa? Kwa hiyo tunajaribu tu kuwakumbusha watu kwamba ni namna gani wanapaswa kuwa na lugha fulani hivi soft za kuzungumza na familia zao.
Huu
Hicho ndo kilikuwa ulikuwa ni yes.
namna ya utungaji. Huu wimbo mmeutunga ni special kwa makanisa au tu ni special kwa ajili ya siku za sherehe za harusi, ipigwe kwenye harusi?
Kuna vitu vitatu viko hapo. Inamgusa mtu mwenye mchumba na yuko serious katika uchumba na yuko serious katika upendo wa mtu anayetarajia kwenda kuishi naye na anatarajia kufunga ndoa pasipo kudanganya mtoto wa mtu. Lakini pia nyimbo inawagusa sana watu ambao wana true love katika familia yao. Tayari wameshaoana. Ukiisikiliza, yani ukiwa nyumbani kwako, whether labda una mume wako, una mke wako,
ndio maana kuna verse inasema ya ndoa mengi mengi, yani kuna mengi tupande nayo.
yes, tupande nayo. Switi ni kuheshimu, ni heshimu.
Alafu sasa mbona nyimbo zimekuwa hivyo tu ya ndoa mengi mengi, tupende nayo sweet baby baby.
Na ipi ingine wewe? Na ipi?
Sasa mbona hakuna neno, inasemekana hakuna neno Mungu wala Bwana.
Beti la mwisho.
Yaani wala hakuna hicho kitu.
Kwa huu wimbo beti la mwisho linasema kwamba tukumbushane kukaa na Mungu, maana familia ya Mungu inajaa upendo.
Sijaisikiliza vizuri sana lakini
Na tufanye wema kwa ndugu wa pande zote, ili kusudi Mungu watu watupende, alafu na familia itupende.
Oh, sweet sweet mtazamaji, twende ukatazame huo wimbo unasema sweet sweet. Ya ndoa ni mengi leo. Twende ukatazame, baadaye tutakuja kusema bye bye na hawa viongozi wa kikundi hiki cha Zabron Singers. Karibu sana.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote, hehe.
kwetu ni kitu,
Kwetu ninyi ni ndugu.
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza,
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja,
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri.
Sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
my baby. Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my baby.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu huja upendo wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote hata na Mungu.